Sikiliza nikwambie, kwanza kwenye kikao haupo.
Ehe.
Umenielewa? Mambo yanayoongeleka kwenye kikao haupo na uwepo.
Nipo hela gani wanaotoa sasa hivi?
Unafiki ungekuwa utaki kwenye vikao ungekuwa unashiriki.
Unafiki si utaki.
Umeelewa?
Wewe Sara, shida nini?
Mimi unafiki sitaki.
Labda nikuulize.
Tunataka hela.
Kukosa kulipa alimasi mezani hapo.
Wangapi wanayotoa hela namna hiyo?
Tunataka hela.
Kukosa kulipa manispaa yote yangetokea hayo.
Wanayotoa hela namna hiyo wangapi?
Nakwambia hivi, tunataka hela.
Kumtaka huyu hela huyu mtoto.
Nakuuliza, kukosa kulipa manispaa yote yangetokea haya?
Na ndio maana tulikaa kikao kuhusu kuto kulipa manispaa.
Kikao cha nini? Kumbe hapa mmesema manispaa wanaokuja kudai hela mjapo taarifa kwamba msije, mmeshinda kuongea na manispaa nyinyi.
Jana kwenye kikao sijakuwepo. Kwenye kikao jana ulikuwepo kikao cha chama?
Mmeshinda uongozi wenu kuongea na manispaa ili watimizia utaratibu wenu.
Ukuwepo kwenye kikao cha chama? Ukuwepo?
Ukwepo nini?
Hawakutuma sio kwenye kikao jana.
Ninyi inabidi muongee na manispaa.
Na ndio tushaongea nao jana na ujumbe umewafikia.
Wajibu wenu watimizie.
Kama ulikuwa ujumbe.
Shida nini?
Ujumbe umewafikia jana.
Sasa waacheni wenyewe, watajua wenyewe wafanye nini, lakini sio wenyewe mnaingilia kati.
Kwa hiyo mimi
Yeye yule kalipia kodi.
Nikaniita hapa.
Kalipa lake kampa mwenye nyumba. Mwenye nyumba si ndio kuonana na sehemu ambapo unapodaiwa. Wanamshutumu vipi yeye? Tunakuibia mzigo na hapa vitu vyako tunatoa. Kweli? Ndio sheria ipo hivyo.
Hapa sokoni kwetu tuna changamoto nyingi sana.
Mmeona kalipa live. Baada ya kalipa kimya kimya angejua.
Na changamoto mojawapo umeme, maji na nanilia.
Acheni mambo ya ajabu nyinyi.
Na nini? Umeme, maji, choo. Umeona? Manispaa yanatuzungusha zungusha muda mrefu sana.
Shida nini labda?
Lakini mpaka leo hivyo vitu vyote hawajatimizia. Hela za ushuru wanachukua 6,000 kila mwezi wanakuja wanapitia. Matokeo yake mwenye hii meza tulikubaliana kabisa hatulipi ushuru wa aina yoyote wa manispaa mpaka atakapotutengenezea mahitaji yetu ya soko yatakapotimia.
Ushaanza kitu gani? Na hafanyi biashara.
Kwa sababu soko lile kule limejengwa na kila kitu kinacho. Kwa nini sisi huku tunakuwa wa mwisho? Na ndio makubaliano ya wafanyabiashara wote, hakuna kulipa hela yoyote. Sasa mwenye meza hii yeye kalipa ushuru wa manispaa, ushuru wa soko hajalipa, na ndio tunachokitaka sisi. Na manispaa ujumbe uwafikie.
Shida nini mama? Wapi?
Kwanza kwa jina naitwa Rajabu Idi Makinda, ni mwenyekiti wa soko la Fire Machinga mboga mboga na matunda. Hapa sokoni kuna changamoto. Changamoto zetu ni nyingi. Tumepeleka barua nyingi kwa mkurugenzi, hatujapatiwa majibu ya aina yoyote, hatujapata taarifa ya aina yoyote. Sasa wafanyabiashara tunawaeleza changamoto zetu, tunawaeleza ufuatiliaji wetu kwa mkurugenzi. Wao wanasema sisi hatufikishi taarifa ipasavyo, napelekea mpaka kutuambia kwamba nyinyi viongozi mjitathmini, muangalie tatizo ni nini. Tunawajibu kwamba hili soko la manispaa la halmashauri, halmashauri inatambua kwamba kuna soko maeneo ya Fire, soko la machinga wamejenga wao, wamesimamia wao. Kwa hiyo kama kuna changamoto zozote, wao wanatakiwa wanaanza kuzifahamu wao kabla ya mimi, ambazo choo, maji na umeme, sakafu, jua na mvua. Sisi tunakutana changamoto hizi kwa muda sasa mwaka na miezi kadhaa iliyopita. Lakini pale pembezoni kuna jengo tunaambiwa la machinga wa kuuza vitu vya dukani, tofauti na sisi ambao tunauza vitu vya shambani. Tunaambiwa lile soko limetoka hela maalum. Wafanyabiashara wameuliza wakasema, au tunapelekwa sisi pale? Mimi ninawajibu sijui. Wamepeleleza, wamejua kwamba pale wanapelekwa machinga wauza nguo na vitu viwanda, na vitu vya viwandani. Tukaja kufanya kikao cha mapato na matumizi wiki iliyopita, ilikuwa Jumanne. Tulipofanya kikao cha mapato na matumizi, wafanyabiashara walitoa kauli kwamba kugoma kulipa tozo ya manispaa kwa sababu hatujatimiziwa vigezo na masharti. Na hivyo hivyo wanasema kwamba siku ikifunguliwa soko la upande wa kule la machinga kule kimekamilika kila kitu, huku upande wetu hakujakamilika, tutakuwa na maandamano ya wanasoko. Kwa nini sisi tusiwekewe umeme na choo na maji? Kule kila kitu kikamilike. Kwa nini? Watupe majibu. Mkurugenzi alikuja kuahidi hapa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023. Alipokuja 2023, alipokuja mwenyekiti wa vijana Wa taifa UVCCM aliahidi umeme utakuwa tayari ndani ya mwezi mmoja, maji baada ya miezi mitatu, choo baada ya wiki mbili. Tokea tarehe 2, tarehe 3 mwezi wa pili mpaka sasa hivi ni leo tarehe 9 mwezi wa 11. Ni muda mrefu umepita, watu wamevumilia vya kutosha. Kwa hiyo sisi wafanyabiashara kwa pamoja, kwa umoja wetu tukasema kwamba sio sawa sawa. Tumepeleka barua ya kumkumbusha kwamba mkurugenzi ulitoa ahadi, mpaka leo hakuna kilichotimia hapa sokoni. Tatizo ni nini? Hatukupata majibu na bado tunaendelea kuvumilia. Tupo humu sokoni, jua soko letu, jua likipiga likitoka huku linatupiga, likizama huku linatupiga, mvua ya upepo inapita inaharibu mali za hapa sokoni. Hatujajua kwamba kama alivyoahidi, alivyosema kwamba soko hili la muda, inawezekana yeye ndo mfafanuzi zaidi. Muda huo muda gani tunakaa? Wafanyabiashara basi waje kupewa taarifa. Mimi nikiwaelekeza wanasema wewe ufuatilii, wewe huna maana. Mimi kazi yangu ni kutoa taarifa, sina uwezo wa kujenga choo, kukarabati miundombinu ya soko. Soko mimi nimelikuta na mimi nimekuja hivi karibuni, wamenipendekeza tu, sio mzaliwa wa soko hili, sio mlisi wa soko hili. Soko ni la halmashauri ya manispaa Morogoro. Wao ndo wakuulizwa tatizo ni nini mpaka hii hali inatokea. Na hao wengi wao nimewakuta, mimi mwenyewe nawauliza nini tatizo, choo na maji na umeme. Ukiwauliza wenyewe ndio wanatoa majibu maalum. Nawaambia choo tumeambiwa tutumie kwa muda vyoo hivi vya jirani vya kulipia. Wanasema hivi vyoo vinafungwa mapema, sisi tunachelewa kufunga, ndo kawaida. Nikamwambia kwa kawaida tufunge hivi, maana tutengeneza na katiba kabisa. Katiba yetu imetengeneza kwamba choo na soko linafungwa saa 4, linafunguliwa saa 12 asubuhi. Hiyo ndo katiba ya soko ambayo tumeitengeneza kwa pamoja na ipo kwa mkurugenzi kwa hajasainiwa kwa sababu tunasemekana tupo watu 258 katika kikundi cha halmashauri kusajili katiba ni watu kuanzia 30. Kwa hiyo imeshindikana, iko pale, tunasubiri nini cha kufanya, lakini wapo nayo kwa ishasainiwa na mkurugenzi. Kwa mimi kusema kwamba kuna vurugu, hizi vurugu zimetokea tu hivi karibuni. Walikuwa mtu wamekosa kuelewana Kiswahili, mmoja wapo sijui kalipa huko ushuru, mimi sifahamu na sijajua muda gani ameenda kulipa huko ushuru wa manispaa. Wao wameshasema kwamba tumegomea huu ushuru. Kwa hiyo kama wamegomea, wamepanga taratibu zao. Mimi kwenda kumsemea mtu kwamba huyu kagoma, huyu hajagoma, hapana. Mimi ni kiongozi nasimamia hawa.
Ombi lako nini kwa manispaa?
Ombi langu kwanza, mkurugenzi ametuweka njia panda kwa sababu alikuja kuahidi alafu hakutekeleza. Kwa wafanyabiashara wanaona mimi nimetengeneza mazingira na mkurugenzi aje kuwadanganya wafanyabiashara. Wafanyabiashara hawana imani na mimi kwamba mimi nimeambiwa na mkurugenzi aje hapa aseme tu na aondoke. Lakini nawaonyesha barua hii, tumemkumbusha, ipo pale, mwende mkaulize hii barua imefika. Je, mkurugenzi vipi? Kwa hiyo maana yake ombi kwa serikali, kama walituahidi watutimizie yale alioahidi mkurugenzi. Kama wanatuhamisha watupe taarifa mapema kwamba tunahamia wapi lini, ili wafanyabiashara wajue kumbe hapa tupo kwa muda, na ndio maana vitu hivi havijatimia. Tunaenda wapi? Tumetoka hapa au tupo hapa kwa muda mpaka lini? Wafanyabiashara hawajui, wananiuliza, naambia mkurugenzi hajaniambia. Kwa hiyo swali hili la kuulizwa mkurugenzi, mkurugenzi wewe umeahidi kwamba pale utawatimizia huduma. Maswali mengi na soko hili kama mnavyoliona waandishi, nyinyi kama wafikishaji ujumbe, Kwa halmashauri sisi tumefikisha ujumbe tayari kwamba soko lina changamoto na wafanyabiashara wote wanajua matatizo ya hapa. Jana kulikuwa na ziara la mheshimiwa mbunge wa viti maalum Dora Mzeru, alikuja kututembelea sokoni kwetu. Tulimweleza soko letu halina choo, tunafunga saa 4 usiku, vyoo ambavyo tunavyotegemea vya jirani vinafungwa saa 1, tunakuta vinyesi humu, tunakuta mikojo humu. Je, halmashauri haijui kwamba kuna magonjwa ya milipuko? Magonjwa ya milipuko yanatokea muda wote, saa yote, popote. Tunafanya kazi ya kuzoa vinyesi kwa sababu kunakuwa kama kuna kiza, alafu bado wengine wanafunga, wengine bado wapo sokoni, kwa kwenda hawana. Huko nyumba za watu kumejaa, yani kumeoza nyumba za watu hapo nyuma hapo kumeoza. Huo ndio uhalisia. Sasa halmashauri wana jukumu lao, wasijisahau, wasilisahau. Tumemwambia mheshimiwa mbunge wa viti maalum Morogoro mjini jana muda kama huu tulikuwepo wafanyabiashara wote. Mheshimiwa, sisi hapa tunakodisha taa kwa ajili ya kumulika tufanye biashara usiku. Taa moja shilingi 500, mwezi manake ni shilingi 15,000. Hiki kizimba shilingi 6,000. Kwenye shilingi 15,000 manake ungekuwa ushalipa ulinzi na usafi pamoja na pesa ya manispaa, lakini tunalipa kwenye taa 15,000, manispaa 6,000. Sisi wenyewe kujilindia mali zetu, kumpa ulinzi na usafi 6,000, ina 32,000 akichukua na kubeba taka kutoa hapa kupeleka huko zinapokwenda 6,000 nayo 32,000. Tunaomba tupunguzie basi hizi gharama kupitia kwa manispaa. Tukipata umeme kwetu itatusaidia. Mbona soko la jirani lina umeme? Mbona soko la jirani lina kila nani, jua na mvua imeezekwa vizuri. Sisi kama kuna changamoto, kama tunahamishwa basi tuambiwe tunahamishwa. Sijauchochea mgomo na sihitaji kutangaza mgomo, na sio lengo la kutangaza, ila wafanyabiashara wakasema, mwenyekiti, tumeshakuchagua, lakini mgomo huu tunauchukua sisi. Mimi nawaambia no, hapa hakuna mgomo, tutakwenda kufuatilia. Nimeongea na afisa masoko, amepiga simu kuniambia kuna changamoto hapo sokoni, nikamwambia yes, kuna changamoto ya wafanyabiashara wanasema kwamba hawalipi ushuru wa manispaa, sababu kwamba hajatimiziwa. Akasema kesho na jopo lako mwende ofisi ya afisa biashara. Kwa hiyo kesho tutatoka hapa tutafika kwa afisa biashara, ikiwezekana na wewe mwandishi tukapate pale mwafaka, na ikiwezekana waje hapa waongee na wafanyabiashara, wawaambie kwamba hapa kuna hiki na hiki, mmekaa muda huu, mwisho muda huu mnaondolewa, tunapelekwa wapi? Ndio watatuambia. Mimi ya kwangu ni hayo.